Wakati mwenzako ambaye anajiuliza kwamba wapi pa kuweza kupata taarifa, basi mwambie kwamba ni Voice Kitaa TV. Nyota kutoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga naweza kusema kwamba ametangaza hali ya hatari baada ya yeye kuweza kurejea, na anasema kwamba atakapoanza kwenye kikosi hicho basi atahakikisha kwamba anakamua kweli kweli, na maanake hii inatishia sasa amani kwa watu ambao pia wanapata nafasi katika kikosi hicho cha Yanga, huku pia akiweka wazi baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kwa kipindi chote ambacho yeye alikuwa nje, sasa ameweza kurejea. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante na heshima kubwa sana kama ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo unakuwepo. Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa nyingi za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi nipo tayari kuweza kukujuza kwa undani zaidi kuhusiana na mengi ambayo yameendelea kuweza kunifikia hapa. Nimekuwa nikikufahamisha juu ya ubora wa nyota mbalimbali kutoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, lakini pia tumekuwa tukifahamishana taarifa juu ya klabu ya soka ya Yanga ambayo imepania kuweza kufanya usajili wa nguvu, na hiyo kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi chao ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kikosi hicho kinakuwa na nguvu zaidi baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kumalizika. Sasa nyota wa kikosi hicho cha Jangwani ambaye ametangaza hali ya hatari baada ya yeye kuweza kurejea na alikuwa nje kwa muda, sasa amerejea na ameweza kuweza kuweka mipango yake juu ya ujio wake huo mpya kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Nisiwe mzungumzaji mkubwa, huyo hapa mwenyewe anasikika moja kwa moja kupitia hapo Voice Kitaa TV kwenye mazungumzo ambayo yaliweza kufanyika na Juma Mahadhi ambaye amekuwa akiugua kwa kipindi kirefu sasa, mpaka hivi sasa ambako anasema kwamba hali yake ni shwari na ametangaza hiyo hali ya hatari.
Kwa mazoezi mimi ndio itaweza kunifanya kwamba niwe niko vile vile au nimeshuka. Na maana kwamba kipindi kama hichi hivi ninavyofanya mazoezi na nikizidisha juhudi ya mazoezi, siku zote lazima kipaji kiwe vile vile, na ukiweka jitihada zaidi, na maana kipaji kinafanya kinazidi kuongezeka. Kwa hiyo nimejifunza kipindi ambacho nimekaa nje, nimejifunza sana na nimeona ni jinsi gani watu wamehangaika sana, mimi jinsi gani watu wanatamani sana kuniona tena niko naingia uwanjani. Kwa hiyo sasa sitarajii eti kufanya mazoezi ya yale kwamba nikifika tena uwanjani tena nianze tena eti watu tena kama wanitetee si nini, kwa sababu kama kuniombea umeshaniombea sana, umeshanielewa. Kwa mpaka hivi naendelea vizuri, kwa maana mimi ni kufocus na kufanya mazoezi ambayo yanatakiwa, ili nikirudi pale I say ni kuwasha moto tu.
Ulikuwa na malengo ya kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi, pengine kuumia kwako unafikiri kumeathiri malengo yako yasitimie?
Naweza nikasema yamenikwamisha kidogo, lakini siku zote Mwenyezi Mungu anasema tuvute subra, kwa sababu huwezi jua ameniepushia na nini au huwezi jua amenipangia nini mbeleni. Kwa hiyo naweza nikasema ilikuwa hivyo na plani zangu mpaka sasa hivi ziko hivyo. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu tu kikubwa, kwa sababu nashukuru bado kanipa pumzi na kanipa bado wakati, ila sijui tu mbeleni. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee tena kunipa wakati hivyo hivyo nikirejea katika timu yangu, yani katika kitu ambacho nimekipanga ni kuonesha kiwango cha hali ya juu sana na kuonesha juhudi ya juu sana. Yani sasa nimejifunza vitu vingi sana nikiingia tena katika football, naamini kazi yangu ni kuwa mtu ambaye siangalii tena pembeni, yani huko na huko, mimi ni kufocus tu kwenye mpira na kuhakikishia nafikia malengo yangu, hiyo kwa muda mchache tu.
Wakati ukiwa nje ya uwanja, zile posti zako ulikuwa ukiposti Instagram zimewafanya watu wahisi kama vile wakati ukiwa majeruhi Yanga walikuwa kama hawakujali hivi.
Na sikumbuki labda kama kuna vitu ambavyo nimeposti
Yani namna ambavyo
yani naandika sasa
Ndio watu sasa wanajenga hoja kama ulivyokuwa nje kuna vitu vilipungua.
wamemtenga. Sio kweli. Mimi naweza nikasema unajua ifike time mtu tuongee ukweli, kwa sababu hizi timu nazo zina mambo yake, naweza nikasema, si unanielewa? Yani kunakuwa na vitu vyao yani hivyo, labda mchezaji kaumia au mbatilizi nini, lakini mimi niseme lillahi ya Mwenyezi Mungu, yani Yanga wamenisaidia sana Wamenisaidia. Yaani sisemi kwamba labda nasema vizuri kwa sababu bado niko ndani ya Yanga, sijui labda siku nikiondoka nitasema vibaya. Hata siku mimi nitaondoka Yanga, nitasema ukweli. Yanga mimi wamenisaidia sana. Umeona bwana, wamenitumia hela za matibabu wakati niko India, si chini ya milioni 11 kunitibia mguu wametoa. Nimerudi wakawa wananipa hela za kwenda physio. Physio nafanya kila siku 60,000, lakini wakanilipia. Umeshanielewa? Na hapo hapo mshahara nao wanafanyaje? Wananiongeza. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba ni vitu ambavyo viendi. Kwanza hivi vitu kwanza ni vitu ambavyo ni vya hali ya juu sana kwa timu kama ile kunifanyia vitu kama hivi. Sichezi, umeshanielewa, sina faida yoyote na timu, lakini wanafanyaje? Wananijali kama mchezaji, wananipa mshahara kwa wakati, wamenipa hela za matibabu na hela bado za kwenda physio wananipa, na posho zikitoka napata, alhamdulillah.
Haya ni nyota wa zamani wa Coastal Union ya pale jijini Tanga, Juma Mahadhi, ambaye anaweza kusema kwamba hajawa na wakati mzuri sana baada ya majeraha ambayo yamemsumbua kwa kipindi kirefu zaidi, na hivi sasa hali inaonekana ni shwari sasa, na yeye ameahidi kwamba atakaporejea moto atakaouwasha utakuwa sio wa kawaida, kwa sababu anahitaji kuweza kufika mbali zaidi ya alipo kwa hivi sasa. Sasa wakati Juma Mahadhi akirejea kwenye kikosi cha Yanga ndo wakati ambao nafikiri ligi kuu inaweza ikawa inaelekea ukingoni ama inaelekea kuweza kumalizika, na tunafahamu ligi itakapokuwa imeweza kumalizika, dirisha kubwa la usajili ndo wakati wake ambao huwa linafunguliwa ama dirisha litafunguliwa kwa ajili ya timu kuweza kufanya maboresho ya vikosi vyao. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambao umekuwa pia wakipata sapoti kutoka kwa kampuni ya GSM katika timu hiyo katika masuala ya usajili, na kampuni hiyo ambao wanasema kuwa wana mpango wa kuweza kuleta mchezaji mkubwa msimu ujao ambaye atasaini dili jipya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Jangwani kwa msimu utakao fuata. Miongoni mwa usajili ambao pia GSM naweza kusema kwamba waliweza kufanya na Yanga wanajivunia ni usajili wa Bernard Morrison, lakini pia kuweza kumrudisha Haruna Niyonzima. Ni miongoni mwa sajili ambazo mashabiki na wanachama wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wanakubaliana na hilo ama wanakubali kile ambacho waliweza kukifanya GSM chini ya mhandisi Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uendeshaji kutoka katika kampuni hiyo ya GSM, na anasema kuwa wapo vizuri na mpango wao ni kuweza kuona wanaleta mchezaji makini atakayekuja kucheza ndani ya kikosi hicho. Namnukuu hapa anasema hivi: mwaka huu kutakuwa na utofauti mkubwa ya mwaka jana, yani kwa maana tofauti kati ya mwaka huu na mwaka jana, na tutakuja na mpango tofauti kabisa kuhakikisha kwamba jezi ziuzike, ikiwemo ya kuleta wachezaji wapya. Tumejipanga kufanya usajili mzuri na ni ahadi yetu kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga kwamba kuna usajili mkubwa utafanyika mwaka huu. Mwisho wa kumnukuu Engineer Hersi Said kutoka kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia ni moja ya watu ambao wapo katika kampuni ya GSM ambayo wamekuwa kwa ukaribu zaidi na klabu ya soka ya Yanga kuweza kuhakikisha kwamba wanafanikisha baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yakienda vizuri. Naweza kusema hivyo ama nathubutu kusema hivyo kwa kipindi hiki ama toka ambapo waliweza kuweza kupatiwa timu hiyo, na baadhi ya yale ambayo tayari yameshakwisha kufanyika nafikiri yameweza kuonekana, lakini pia wapo kwenye mchakato wa kuweza kuisaidia klabu hiyo kuingia katika mfumo mpya wa kisasa kwa maana ya mfumo wa uwekezaji. Zoezi hilo zima linasimamiwa kwa pamoja na Yanga, lakini wakishirikiana na kampuni hiyo ya GSM ambayo waliahidi kuweza kujitolea kuweza kuleta wataalamu kutokea nje kwa ajili ya kuweza kuona mchakato huu wa mabadiliko na fanikiwa ama unafanyika na kuweza kukamilika. Lakini pia mbali na hilo pia GSM kwa kushirikiana na Yanga wamekuwa mstari wa mbele na wameahidi pia kuweza kuhakikisha kwamba watakamilisha moja ya uwanja angalau wa mazoezi kwa ajili ya klabu hiyo kuendelea kuweza kutumia uwanja huo baada ya watani wao jadi, nazungumzia Simba ambao kwa hivi sasa wenyewe tayari walishakwisha kuepukana na gharama nyingi sana kwa ajili ya kuweza kukodisha uwanja kwa ajili ya kufanyia mazoezi baada ya kujenga viwanja vyao viwili pale maeneo ya Bunju. Hivyo wako katika maeneo yao ya kujidai. Sasa Yanga pia wapo kwenye mchakato huo ama wako mbioni kuweza kukamilisha yote hayo kwa kipindi hiki cha hivi karibuni kwa kushirikiana na kampuni ya GSM. Kwa hiyo mambo ni mazuri na mambo ni makubwa kama ambavyo tunasikia na tunasubiria sasa kuweza kuona, huku Juma Mahadhi akiwa amerejea naye kwenye kikosi, ama anaweza kusema kwamba akiwa amekwisha kurejea katika hali yake sasa ya kawaida na baada ya kuweza kusumbuliwa na majeruhi ya muda mrefu zaidi, hatimaye mambo yanaenda kuwa mazuri. Kwa hiyo ligi itakaporejea, nafikiri kutakuwa na kitu kingine cha tofauti, lakini pia ligi itakapokuwa imemalizika tutarajie kuweza kuona usajili mwingine mkubwa na usajili wa maana kutoka katika klabu hiyo ya Jangwani. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike hapa alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Utaratibu ni ule ule, haujabadilika. Ni kukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Assalam alaikum.